Bwana, kama unavyojua kabisa kwamba leo mwaka ndio unaenda kuisha, alafu leo nimekutana na CEO of Moshi Finest.
Na kama unavyojua tunakwambia nje ya dimba na Taifa Stars Serengeti B walivyotoa daraja kubwa kabisa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, au sio?
Nisizungumze sana bwana, nikwambie kwamba Moshi Finest ni kitu gani.
Kwa hiyo unapokunywa bia yako tu,
Tungependa kujua kwamba yeye ni nani. Bwana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
unapokunywa bia yako,
Kama kawa.
Fresh baba.
Bwana, watu wangependa kujua bwana, mwaka umeisha ndio. Je, kwa majina yako halisi wewe ni nani?
unapokunywa bia Serengeti, hata kama ni moja ama ni mbili,
Na ni kabila gani na ni mkazi wa wapi?
Bwana, naitwa DJ Josh.
unachangia timu yako ya Taifa Stars, ndio?
DJ, jina la kwenye cheti naitwa Joshua, au sio?
Na bia ya kwanza kama imepikwa kwa muda mrefu
Ni mwenyeji wa Moshi kabisa, Mchaga wa Kibosho mwanangu.
inakupa ladha halisi,
Wewe ni Mchaga wa Kibosho?
Ya.
Bwana, Wachaga wewe bwana.
na ndio bia ya kwanza kuchukua tuzo nyingi kuliko bia nyingine yote ile.
Bwana, tungejua kwanza cha muhimu zaidi. Tulikuwa tukisikia Moshi Finest, Moshi Finest.
Endelea kusupport Serengeti Lager mezani kwako, au sio?
Je, Moshi Finest ni kitu gani? Na wewe tumekuja kujua kwamba wewe ni CEO.
Maana tensheni 10,000 tu zinakuja sita kwa siku ya leo.
Kwa hiyo Moshi Finest ni kitu gani?
Bana, tunapisha DJ Clubs sasa hivi, au sio?
Bwana, Moshi Finest ni chama la yeyote anayejua.
Nusu saa, nusu saa DJ Clubs, au sio?
Anajua kwa level ambayo anaiweza kuipresent Moshi popote pale anapofanya kile anachokifanya.
Alafu DJ Josh anapanda 5:30. Enjoy tu mwanangu, cheza tu mwanangu.
Yeah.
Wewe umekuja kuwa DJ, lakini tungependa kujua umesomea wapi, elimu yako ni level gani na mambo kama hayo.
Cheza tu. Macho mbele.
Bwana, mimi nimesoma Moshi hapa hapa Kibosho.
Wacha kucheza.
Primary na sekondari, lakini sekondari nikahamia Dar, alafu advance nikarudi tena Moshi. Chuo nikaenda tena Dar FM. Yeah.
Kwa ina maana kwa mfano wewe sasa hivi usingekuwa DJ, ungekuwa ni nani serikalini?
Bwana, mimi nilizaliwa kuwa DJ mwanangu.
Tuambie ukweli bwana mzee.
Yeah, ndio hivyo.
Hem, tungependa kujua mwaka huu wa 2021 umefikia mwisho. Je, huu mwaka ulikuwa ni wa mafanikio kwako au ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwa upande wako?
Bwana, mwaka huu mipunga mingi sana mfukoni. Kwa hiyo tumeua sana. Yeah.
Na umejipangaje kwa mwaka 2022?
Bwana, show kubwa na mipunga mikubwa pia. Yeah.
Ni kipi ungependa kuambia wafanya watu wa Moshi au watu wa sehemu za aina yoyote ya Tanzania kuhusiana na Moshi Finest?
Bwana, naambia asante sana kwa kunisapoti. Lakini kwamba wategemee maajabu zaidi. Ndio kwanza niko mwanzo na naongeza maajabu.
Kitu kingine ambacho nimekuja kusahau ni kwamba mzee mwenzangu unawaka. Ningependa kujua bwana, nani anahusika na kukuwakisha kwako?
Mambo ya mbugani babu, mambo ya mbugani. Yeah, mbugani zone, au sio?
Kwa hiyo ina maana watu wakitaka kujua mbugani
Mwanangu Techno anaua sana. Mwanangu Techno, John mdogo, wana wote support ni kubwa sana.
neno la mwisho kwa vijana ambao wangependa kuingia katika entertainment ya DJ, ni yapi ambayo ungependa kuwaambia?
Wajifunze zaidi kila siku na wafanye kazi zenye identity. Yeah.
Hiko ndio cha muhimu.
Yeah.
Matarajio gani ya miaka 5 ya DJ Josh? Ni yapi ambayo unataka kutuambia kwamba yataenda kufanyika miaka 5 inayofuata?
Sitaki kuongea sana sababu mpangaji ni Mungu. Lakini naamini makubwa sana yatatokea.
Lakini tumekuja kuona kwamba kila mtu ana mtu wake ambaye amemuinspire kwenye haya maisha. Je, wewe ni mtu gani ambaye amekuinspire wewe kuwa DJ katika maisha yako?
Bwana, kwa Tanzania DJ LB na international kuna DJ anaitwa DJ Spinking. Yule jamani hatari sana, anani-inspire sana.
Bwana, mimi niweze kusema bwana, shukrani sana kwa muda wako ulionipa bwana kukuhoji wewe bwana DJ Josh.
Bwana, bless sana wanangu. Tuko pamoja.
Bwana, shukrani sana. Huyo alikuwa ni DJ Josh, the internationally professionally DJ Josh. Bwana, hii ni Njoro TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ciao. Peace out.